Naam, asante sana mtazamaji wa Imara TV Online. Hapa ni Kawe jijini Dar es Salaam ambapo tumekutana na mwanasaikolojia, na siku ya leo tutazungumzia mambo mengi sana ambayo yanatokea katika jamii yetu. Ungana nasi kuhakikisha kwamba tunapata yale ambayo yatatusaidia kuhakikisha jamii inanusurika.
Kwa majina mimi naitwa Eucharist Kigula.
Naam. Kumekuwa na mtindo mkubwa sana, watu wengi wamekuwa wakijinyonga, wengine pia wamekuwa wakikimbia familia. Pengine tabia hizi za kujinyonga, nini inaweza kuwa ni sababu?
Kuna tabia nyingi na kuna vitu vingi vinavyosababisha watu waweze kufikia hatua hiyo. Moja ni kwamba kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo umegawanyika katika vipengele vingi, na msongo wa mawazo ndio unaosababisha watu wengi kufikia maamuzi magumu ambayo yanatoa uhai wao. Kuna aina nyingi za misongo. Kuna misongo inayotokana na kunaitwa msongo mwitu au msongo wa moyo au msongo mwitu, msongo moyo na msongo mshare. Haya yote huwa yanaathiri jamii, na kinachotokea ni kwamba watu wengi baada ya kushindwa kutatua matatizo wanafika mahali wanaamua ni afadhali wapoteze uhai. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba misongo hiyo inasababishwa mara nyingi hasa mambo ya mapenzi au mahusiano yanapokwenda kombo. Kitaalamu ni kwamba msongo wa mawazo unaoweza kuchukua uhai kwa haraka sana ni hasa masuala ya mahusiano. Masuala ya mahusiano yanapokwenda kombo, watu huwa wanaumia sana. Wanaumia kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao, na inafika mahali wanaweza kufanya maamuzi magumu, na hasa inapofika mahali kwenye ndoa labda kunatokea taraka, au mtu na mpenzi wanaachana, au mtu na mpenzi wanafumaniana. Hii huwa inaathiri sana kisaikolojia. Wengine wapo kwa mfano wana madeni katika jamii, anapofika mahali hawezi kulipa, anaweza akatumia hiyo fursa ya kukimbia kulipa madeni kwa kujiua. Na wengine kuna watu ambao wana magonjwa mabaya ambayo hayana tiba. Watu hawa wanaweza kupata madhara ya kujiua, na hasa kama ana uhakika kwamba hatapona. Na tena kwa wakati huu kidogo imepungua, lakini katika siku za nyuma watu wengi walikuwa wakipata shida ya ukimwi, walikuwa wanachukua maamuzi hayo haraka zaidi, ingawa leo kidogo imepungua. Masuala ya mapenzi ni tatizo kubwa duniani. Kisaikolojia ni kwamba mapenzi yana nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu, ambayo ni mahusiano. Kama mnavyoona kwamba wanadamu waliumbwa tokea mwanzo wawili wawili, Adamu na Eva. Hali kadhalika mfumo umekuwa ni huo wa binadamu kuishi wawili. Sasa inapotokea mafarakano ya kutengana katika jambo hili, hasa ndoa, 100% huwa inafikia maamuzi ambayo yanaweza kuwa ni magumu, hata mtu mmoja katika kati yao akaweza kujizuru na kujipiga risasi, kujinyonga na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ngumu sana. Tunaposema msongo mwitu, msongo mshare, msongo moyo, hii misongo wanapoipata wanatakiwa wapate msaada mara moja kwa wataalamu wa saikolojia, wataalamu wa counseling. Mtu anaposhindwa kupata majibu ya msongo wake alionao, huwa anafika mahali anaingia kwenye depression. Depression ina hatua zake, ziko hatua 9. Kwa hiyo anapofikia kwenye depression, maana yake ni kwamba amefikia kwenye hatua ya mwisho, ambapo Ni lazima ataumia. Kuumia kwake kuko namna nyingi. Kama asipoweza kujiua au kufanya chochote, anaweza akapata madhara, hata akapata vidonda vya tumbo au akapata magonjwa mabaya yasiyokuwa na yasiyoambukizwa kama magonjwa ya moyo na kadhalika. Kwa hiyo unakuja kuta kwamba mtu anapofikia hatua hiyo ni hatari sana. Wataalamu wa mambo ya counseling na psychology ni wachache kwenye jamii, na watu hawaoni umuhimu wa kwenda kupata matibabu yanayohusiana na counseling au msongo wa mawazo. Wengi wanakimbia kuchukua maamuzi magumu, lakini msongo wa mawazo ni moja ya magonjwa kama magonjwa mengine, ingawa huu ni ugonjwa unaokuwa upande wa psychology. Hawa watu wanaangalia ugonjwa kwa mtazamo wa kisaikolojia zaidi, kwamba sio ugonjwa unaoweza kuleta mtu akafa, lakini ni ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa ule wa virus au bakteria. Kwa sababu hiyo, watu wanahitajika kupewa matibabu. Matibabu yake ni kuwaona wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa counseling ili wawaelekeze ni namna gani wafanye, namna ya kukopu na tatizo au kutafuta ufumbuzi.